Baada ya ulinzi mkali kuwekwa na operesheni ya kuwasaka wezi wa mifugo walioshambulia kijiji cha Kanapio wilayani Laikipia Kaskazini, washukiwa wa shambulizi hilo wakiwemo mmoja anayedaiwa kuwa kiongozi wametiwa nguvuni siku 4 tu baadaye. Hii kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Francis Kimemia.
We have already arrested the key person, and he has given us leads into all the others involved, all the others who are involved in organizing the raids. We have the list, the full list, and we are going for them one by one.
Lakini kando na ilivyo ada, washukiwa watakaotiwa mbaroni hawatashtakiwa kwa kosa la wizi wa mifugo bali kwa kosa la wizi wa mabavu pamoja na mauaji. Kimemia akitaja kuwa wizi wa mifugo ambao zama za kale ulikuwa kati ya asili za kijamii, sasa umetekwa nyara na wahalifu wenye nia ya kuwaua watu.
It's no longer the cultural cattle rustling that we knew. People went with spears and clubs and stole animals without killing people. These days they go purposely to kill people, steal the animals, sell them for commercial purposes.
Serikali inaandaa mpango wa kuwekea alama mifugo kutoka kila jamii ili kuwezesha kufuata kila wanapoibiwa, huku Kimemia akitoa makataa ya mwezi mmoja kwa jamii zote kaskazini mwa Kenya kusalimisha silaha zote haramu wanazomiliki.
Hii tabu haijakuja leo. Hii ni kitu ambayo kila mtu amesikia area hii wiki 2. Kama raia anasikia, kwa nini serikali hapana sikia? Na kama serikali anasikia, kwa nini achukue hatua?
Takriban watu 32 walifariki na wengine wengi kujeruhiwa. 25 kati ya waliofariki wakidaiwa kuwa wafugaji kutoka jamii ya Wasamburu, huku 9 wakiwa ni wa jamii ya Wapokot. 21 walifanyiwa mazishi ya pamoja siku moja baadaye. Esther Kahumbi, KTN Leo.